Yes, kama tunavyoona hili ndio jukwaa ambalo siku ya kesho, siku ya Jumamosi, ndio litaenda kuwasha moto wasanii mbalimbali ambao wameweza kuwasili hapa viwanja vya Nangwanda Sijaona. Kesho vitaonyesha vile ambavyo havijaonekana hapa, kwa sababu wasanii ni kubwa sana na wasanii ambao wameweza kufika mpaka muda huu hapa ni wengi kama tunavyoona. Sasa hivi Vanny Boy akiwa yuko hapa, lakini ukaguzi Jamari tunavyomuona Jamari April akiwa yuko jukwani akiangalia setup ya jukwaa stage. Lakini kikubwa Diamond Platnumz ameshafika, yuko hotel, na wasanii mbalimbali Whozu, Marioo, Toto Badi wote watakuja kuwasha moto kwenye jukwaa hili siku ya kesho. Kwa hiyo kwa nyakati hii tunakuonyesha ufunguaji wa stage ukiendelea, ufunguaji wa stage ambayo itakuja kufanya mazuri siku ya kesho kutoka viwanja vya Nangwanda Sijaona hapa Mtwara. Lakini kikubwa tu tukwambie kwamba kila aina ya tukio ambalo linapatikana huku Mtwara utalipata na utaendelea kuona vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea huku Mtwara. Kwa hiyo wewe stay pamoja nasi, usitoke, kwa sababu kuna vitu vingi vizuri ambavyo utaenda kuvifahamu. Utaenda kufahamu historia mbalimbali ya vitu ambavyo vinapatikana Mtwara, vyakula vya Mtwara, wadau wa Mtwara wana maneno gani ya kutuambia kupitia Wasafi Festival. Kwa hiyo wewe sasa hivi chukua nafasi hii uweze kujua mambo mengi kutoka kwetu. Unataka kuongea na msanii gani kupitia nasi? Tutaenda kukuonyesha interview mbalimbali za wasanii wote ambao wamefika hapa. Tutaenda kuongea na Diamond Platnumz, tutaenda kuongea na Zuchu, Toto Badi, tutaenda kuongea na watu mbalimbali, Vanny Boy kama tunavyoona setup ya ofisi yake pale nyuma ikifungwa. Lakini vitu vingi ambavyo vinapatikana huku Nangwanda Sijaona tutaenda kuvipata. Je, kama una comment na hichi ambacho kinaendelea, unaweza ukaniuliza ukadondosha comment yako ukaniambia, Maka, kuna hiki ambacho nataka nikifahamu, naweza nikakipata ukijua kupitia wewe, basi mimi nitarudi na comment yako, nitakueleza kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini wishing kubwa ni kuona performance ya wasanii mbalimbali ambao wameweza kufika wakiweza kuwaridhisha wadau wa Mtwara, kwa sababu tunaamini watu wa Mtwara walikuwa na kiu kikubwa sana ya stage ya Wasafi Festival. Kwa hiyo wamekuja kuletewa hii moja ya event kubwa kabisa. Wao ndio wamekuwa wafunguzi wa kwanza kabisa kutoka kwenye Wasafi Festival 2023. Sasa hebu niambie Diamond ana kiu gani juu ya stage hii ambayo inaenda kutoa makubwa sana? Hebu niambie Toto Badi Marioo ana kiu gani juu ya stage hii ya Wasafi Festival? A-list ya wasanii ni kubwa sana, lakini kikubwa watu wishing kuja kumuona Simba akija kuperform na Zuchu hapa. Sasa sijui nini kitakacho happen hapa, lakini kikubwa mimi nikwambie tu, kama hujachukua time ya kusubscribe, huu ndio muda sahihi kabisa ili uweze kupata matukio haya yanayoendelea huku na Nangwanda Sijaona Mtwara. Lakini much respect kwa wote ambao mmeweza kusubscribe toka hapo, lakini kama hujasubscribe, chukua time hii hapo uweze kusubscribe na kugusa turn on ili uweze kupata kile kinachoendelea hapa. Lakini wishing ingine kwenda kuwaona viongozi mbalimbali kutoka Mtwara. Tutapata nafasi ya kuongea na viongozi mbalimbali ambao wanapatikana hapa Mtwara, na tutaona pia watu mbalimbali ambao wanakuja kushuhudia tukio hili. Lakini viwanja vya Nangwanda vioga vina historia nzuri sana ya kujaa. Uwanja ni mkubwa sana, ukiuangalia uwanja ni mkubwa, lakini una historia kubwa sana ya kujaza huu uwanja kupitia Wasafi Festival. Diamond nadhani mwenyewe alikuwa shahidi, alikuja kuujaza uwanja akiwa na Harmonize. Sasa hichi nacho tutakuja kuvunja rekodi akiwa na Chui hapa, au sio? Toto Badi akiwa hapa, Zuchu akiwa hapa. Sijui nini ambacho kitaenda kutokea siku ya kesho, siku ya tarehe 2. Sisi tushafika viwanja vya Nangwanda Sijaona mapema kabisa. Mapema kabisa tuko viwanja vya Nangwanda Sijaona, tunakuletea maendeleo ya ufunguaji wa stage hii. Ndio stage ambayo kesho itaenda kutoa nani mkali, nani amefunika, nani hajafunika, nani ameua, nani ameonyesha muujiza kwenye upande wa singeli, kwenye upande wa bongo flava, kwenye upande wa hip hop. Lunya naye anahusika vizuri sana hapa. Kwa hiyo mimi nikwambie tu wewe mdau ambao sasa hivi umechukua time yako na unataka kuona maendeleo mbalimbali ya Wasafi Festival kutoka Mtwara, basi sisi tumefika na sehemu ambayo utakayopata maendeleo yote, basi kaa nasi kwa sababu kuna vitu vingi vizuri utavipata kutoka kwetu.